Habari ya UoI Digital. Wanawake manispaa ya Iringa wapatiwa somo maalum kutambua thamani yao. Changamoto za usalama zaendelea kuvikabili vyombo vya habari DRC. Katika michezo na burudani, timu ya Deportivo yaibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Media FC. Uhali gani mtazamaji wa UoI Digital, natumai umzima wa afya. Karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari mbalimbali ikiwemo habari za kitaifa, uchumi na biashara, kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo itakayosoma kwako nami Thomas Mgekwa. Waumini wa dini ya Kikristo katika kanisa la Living Water Center Ministry Iringa wamepata semina yenye mafunzo maalum kuhusiana na masuala mbalimbali yanayomhusu mwanamke katika nyanja zote za kijamii. Kwa undani wa taarifa hii tuungane naye Alasina Nasibu.
Semina hiyo yenye jina la Moyo wa Mwanamke Ulio Mwema ikiwa na lengo la kuujenga moyo wa mwanamke kuwa mwema katika jamii na katika kiroho pia. Akizungumza na UoI Digital, mwenyekiti wa vijana katika kanisa hilo Debora Kyando ameeleza lengo la semina hiyo na kutoa ushauri kwa mabinti ambao hawajahudhuria kongamano hilo la moyo wa mwanamke ulio mwema.
Kwanza hii semina ya moyo mwanamke, dhamira yake ni moyo wa mwanamke ulio mwema. Yaani dhamira yake ni kujenga moyo wa mwanamke kuwa mwema kwenye jamii. Mabinti nawaambia kwa kweli, wakisikia vitu ambavyo vinahusu faida za kwao wao wenyewe, wawe wepesi kunyanyuka na kuja, wasipuuze. Kwa hiyo nawaasa na kuambia kwamba wasio wapuuziaji.
Naye kiongozi wa mabinti Grace Nyanze ametoa ushauri kwa wanawake waweze kuhudhuria katika semina hiyo kwani elimu mbalimbali kuhusiana na wanawake hupatikana.
Mwanamke ni chombo cha thamani sana. Mwanamke ni wa muhimu sana, na mwanamke anahitaji apate taarifa ambazo zinamhusu, na asipopata taarifa za msingi ni rahisi sana yeye kuweza kupoteza. Kwa sababu mwanamke ni mama, mwanamke jamii inamhitaji. Yaani kuna sehemu nyingi sana mwanamke ambaye anahitajika. Wamekosa kitu cha msingi sana, na kuwashauri tu kwa wakati mwingine watakaposikia makongamano haya, kwa sababu ni ya muhimu, yanatujenga, yanatufanya tukae katika position yetu, na washauri sana wakati mwingine waweze kuhudhuria kongamano kama hili.
Nao waumini waliohudhuria semina hiyo wameeleza elimu walioipata kutokana na semina hiyo na kutoa ushauri kwa mabinti ambao hawajahudhuria semina hiyo wajitahidi kuhudhuria semina nyingine.
Mambo yako mengi ambayo nimejifunza kutokana na semina ambayo inasema mwanamke ni mmiliki wa moyo mwema. Unapoongelea moyo mwema, tunaongelea mambo mengi ya matendo ya huruma ambayo yanapatikana kwa mwanamke. Mwanamke ni mlezi, mwanamke ni mwalimu, mwanamke ni kiongozi. Unapomwelimisha mwanamke mmoja, taifa zima limeelimika. Kwa hiyo kupitia hii semina tumejifunza vitu vingi. Tumejifunza habari za ndoa, tumejifunza habari za uchumi, tumejifunza habari za kuimarisha roho zetu, lakini pia tumejifunza jinsi gani ya kuhusiana na jamii.
Semina ya moyo wa mwanamke imetoka kumalizika hapa katika kanisa la Living Water, na umetoka kuwasikiliza baadhi ya wanawake waliohudhuria na wameelezea faida walizozipata katika semina hii. Nikiripoti kutoka hapa nje ya kanisa la Living Water, mimi ni Alasina Nasibu wa UoI Digital.
Makamu wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki Ruaha amewataka wanafunzi wa vyuo kuwa na tabia kujiajiri wenyewe baada ya kuhitimu mafunzo yao na kuacha tabia ya kutegemea ajira kutoka serikalini. Abdalla Musa ana undani wa taarifa hii.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki Ruaha, Padre Pius Mgeni, amewataka vijana wa vyuo mbalimbali nchini kuhakikisha wanakuwa na fikra za kujiajiri baada ya kuhitimu masomo yao badala ya kutegemea kuajiriwa. Wito huo ameutoa wakati akizungumza na waandishi wa habari katika hafla ya siku ya RUCU, yaani RUCU Day. Awali akizungumza mbele ya watu waliohudhuria hafla hiyo, ameeleza lengo la kuanzishwa kwa hafla hiyo.
Mwanafunzi anapohitimu asitegemee zaidi, wanaita hii paper qualifications, ajikite aende akatafuta aweze kujiajiri mwenyewe, atafute fursa mbalimbali, na hizo tunawafundisha katika masomo yote. Kusema ukiwa mwalimu usifikiri tu kuwa mwalimu lazima ukafundishe darasani. Unaweza kuwa mwalimu lakini ukaenda kulima bustani ya matunda au kalima avocado na nini. Sio lazima useme mimi nimejifunza ualimu lazima niwe mwalimu. Mimi nimesoma katika nchi za magharibi za Ulaya, nimewakuta madaktari ambao wamemaliza ni madaktari kabisa, lakini wanafanya kazi ya upishi kwenye Jiletee. Kwa hiyo ukisema mimi ni daktari, mimi ni mwalimu, lazima nipate kazi ya kuajiriwa, hapo imekula kwako.
UoI Digital imewafikia baadhi ya vijana ili kupata kufahamu mtazamo wao juu ya swala la kujiajiri.
Ukiangalia uwanda wa soko la ajira ni mdogo sana, kwa maana kwamba kuna international workers, watu wanaweza kuomba wakafanya kazi mbali mbali kutoka nje ya nchi ambao wanaweza kufanya kazi kwenye nchi yetu. Sasa kitendo cha kujiajiri kinakusaidia wewe mwenyewe, kwanza una limiti, nifanye kitu gani kwa wakati gani, nifanye vitu hivi kwa maendeleo ya taasisi ama jumuiya ambayo unaweza ukaanzisha. Lakini pia unapojiajiri kuna option ya wewe kupata nafasi ya kuajiri na wengine. Kuna mifano.
Mawazo ya kuajiriwa yatoke kwenye vichwa vyao kwa sababu si kitu sahihi, japo ndo wengi tumejikita huko kwamba tunasoma ili tuajiriwe, lakini si kitu sahihi. Na hiyo asilimia kubwa inaweza inatulemaza akili zetu kwamba hapa nikimaliza hapa naenda kuajiriwa, lakini kumbe badala ya kuwaza hapa nikimaliza hapa naenda kujiajiri mwenyewe na naweza nikafika mbali. Kwa hiyo hayo mawazo kwa sisi wanafunzi au kwa wanafunzi ambao wahitimu, wanatakiwa watoe hizo mawazo na waweze kujiajiri wao wenyewe pindi watakapomaliza elimu yao ya juu, kwa sababu wanaweza, kama mtu una nguvu zako unaweza kujiajiri mwenyewe na kuweza kufika mbali kimalengo.
Nikiripoti kutoka Iringa, mimi ni Abdallah Musa wa UoI Digital.
Mtazamaji wa UoI Digital, taarifa yake Abdalla Musa inatukamilishia habari za kitaifa. Na sasa tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi, na tutakuwa naye Agustino Mwangosi. Tafadhali endelea kufuatilia UoI Digital.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Wafanyabiashara na wanunuzi wa mazao ya nafaka katika mtaa wa Semtema wapata tumaini kubwa juu ya kushuka kwa bei ya mazao hayo kutokana na kukaribia kwa mavuno, na kwa sasa baadhi ya mazao hayo tayari yamekwishaanza kushuka bei na kuleta uafadhali wa kimaisha kwa wanunuzi hao kwa ujumla. Kamera za UoI Digital zilifanikiwa kuwafikia moja kwa moja wafanyabiashara na wanunuzi wa mazao hayo na kupata kuzungumza nao kwa kina juu ya kushuka kwa bei za mazao ya nafaka. Miongoni mwa wafanyabiashara akiwemo Tokeo Mtokoma pamoja na James Kibuga wamezungumza namna bei zilivyokuwa juu na namna wananchi watanufaika kushuka kwa bei za mazao hayo.
Mazao kidogo kuna unafuu, maana maeneo mengi wanavuna kama mchele, mahindi. Kwa hiyo kidogo yale maumivu walioyapata wananchi kidogo yanaanza kupungua pungua. Hapo kidogo kulikuwa na mfumuko wa bei, bei zilikuwa kubwa, lakini kwa sasa hivi kidogo watu wanavuna vuna, kwa hiyo bei zimeanza kupungua, kwa hiyo unafuu watapata wananchi.
Wananchi watanufaika kwa bei kushuka kwa sababu kipindi cha nyuma mahindi yalikuwa bei, wananchi walikuwa wanapata tabu kuchukua mahindi. Kwa sasa yameshuka, wanaweza kunufaika kwa sababu bei ipo chini sana.
Pia naye mnunuzi wa mazao hayo Elinazi Clement alikuwa na haya ya kusema juu ya mtazamo wake katika hali ya kushuka kwa bei za mazao ya nafaka.
Kwa hiyo kwa kweli hili swala ambalo serikali sasa linaona liingilie kati habari ya mazao au nafaka hizi kushushwa bei, kwa kweli mimi naona ni jambo ambalo serikali yetu imetuwazia vizuri sisi kama wananchi, hasa sisi ambao tunafanya kazi hizi za ujasiriamali na wenye kipato hiki cha chini ama kidogo. Kwa kweli serikali imewaza vizuri, kwa sababu swala la kununua mazao, mchele, unga, mahindi na vitu kadha wa kadha, maharage, hivi ni vitu ambavyo kwenye maisha ya mwanadamu ni hitaji la kwanza, mimi naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo kwa serikali kushusha hivi vitu bei itakuwa imetusaidia sasa sana sisi wananchi Kutuinua kiuchumi pia, kwa sababu vitu vinapokuwa juu, maana yake tunatumia fedha zile kidogo ambazo tunazipata, lakini pia tunazitumia pia kwenye mahitaji hayo ambao wakati mwingine tunashindwa hata kuishi katika maisha ambayo tunahitaji.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI Digital tunaendelea kukuhabarisha kidigitali. Na sasa tupate tangazo fupi. Tukirejea tutapita katika anga za kimataifa na tutakuwa naye Ezra John.
Licha ya kuwepo kwa maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, baadhi ya mataifa ikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC inakumbwa na tatizo kubwa la ushurutishwaji kwa wanahabari na vyombo vya habari vilivyomo nchini humo. Hii imetokana na kundi la M23 ambao ni waasi waliomo nchini Kongo kuvitaka vyombo vya habari kuandika na kufanya vile wanavyotaka wenyewe, hali iliyofanya wanahabari wengi kukimbia vituo vya kazi na kukimbilia mjini Goma kwa kuhofia hali ya kiusalama wa maisha yao, ikiwemo kutekwa na kuuawa pia.
Shukran Ezra John kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea mwanamichezo wetu Agustino Mwangosi atatuletea yaliyojiri katika anga za michezo na burudani. Nikusihi endelea kusalia nasi.
Mchezo kati ya Media FC dhidi ya Deportivo FC uliochezwa katika viwanja vya Kigonzile na ukitamatika kwa bao 2-1, ambapo Deportivo FC waondoka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya wapinzani wao Media FC. Mchezo huu ulikuwa ni wa kirafiki kwa kila timu kujipima nguvu na kujua wako katika viwango gani kimazoezi. Kamera za UoI Digital hazikuwa mbali na mchezo huo, ambapo ziliwanasa kocha wa timu ya Deportivo FC, naye ametoa ufafanuzi wa mchezo ulivyokuwa.
Media FC ni kawaida mimi kupata ushindi mbele yao, lakini nilipowawin wao walikuwa na viungo wengi sana ambao ni wazuri, lakini kwangu niliweza kutumia mapungufu ya wao kudelay mipira, baadhi ya mipira. Ukiangalia game ilikuwa 50-50, wapinzani walikuwa wazuri, lakini kitu ambacho kilinifanya tu niwe competent kuangalia wapi kwenye mapungufu na nikatumia mapungufu.
Pia nao makapteni wa pande zote mbili walikuwa na haya ya kusema juu ya mchezo na mitazamo yao juu ya mchezo itakayowakabili hapo mbeleni.
Mchezo cha kwanza ulikuwa na pressure kubwa kwa timu zote. Kipindi cha kwanza tuliweza kutawala mchezo, tukashindwa kutumia nafasi nyingi ambazo tulipata. Tulipata nafasi almost kama nafasi tano, lakini zote kiukweli tulishindwa kuzitumia vizuri. Lakini mpira ulivyogeuka kipindi cha pili, wenzetu wakapata nafasi mbili ambazo waliweza kuzitumia vizuri zikawapatia ushindi, na sisi tukapata nyingine pia tukatumia vibaya. Mungu akutupa mkono, hatimaye tukapata moja ambayo imetufuta machozi.
Mchezo wa leo ni mgumu kwa sababu na wenyewe walikuja kwa nia ya kushinda. Kwa hiyo yani, kwa upande wangu mimi mchezo ulikuwa mzuri, ingawa sisi hatukufikia malengo ambayo tumeyaweka, lakini tunashukuru Mungu kwa kuwa tumepata ushindi.
Naye mdau wa kikosi cha Media FC ameyasema haya mara baada ya kukubali kipigo dhidi ya mpinzani wake.
Kuweza kufanya vizuri tunaweza, kwa sababu wachezaji tunao, nia tunayo na uthubutu tunao. Kwa hiyo tunajipanga vizuri kuelekea kwenye michuano ya Interfaculty.
Mchezo kati ya Media FC na Deportivo FC umeweza kutamatika hapa katika viwanja vya Kigonzile, ambapo Deportivo FC wameweza kuondoka na ushindi mnono wa bao 2-1 dhidi ya Media FC, ambapo tumeweza kuwasikiliza pia makocha wa pande zote mbili wameweza kuzungumzia mtazamo wa mchezo ujao na mchezo wa leo. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya Kigonzile, mimi ni Agustino Mwangosi wa UoI Digital.
Shukran sana Agustino Mwangosi kwa habari hizo za michezo. Kabla ya kuhitimisha UoI Digital habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Mwanahija Masali.
Mtazamaji wa UoI Digital, Kama leo ni siku yako ya kwanza kujiunga nasi, kipindi hewani ni Msamiati wa Leo kinachokujia kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Na leo tumekuletea msamiati adeade wenye maana ya uzoofu wa afya ya mwili. Na moja kwa moja ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kuhusiana na msamiati adeade.
Kwa jina naitwa Nina Luvanda, nasoma shahada ya masoko na ujasiriamali. Msamiati wa leo ni adeade. Ningependa kutunga sentensi kutokana na msamiati huo. Mtoto wa jirani yangu alifariki wiki iliyopita kutokana na adeade. Asante.
Kwa majina ninaitwa Emmanuel Samson, nasoma kozi ya shahada ya utawala na biashara. Msamiati wa leo ni adeade. Ningependa kutunga sentensi kupitia msamiati huu wa adeade. Adeade kwa watoto ni kutokana na ukosefu wa lishe bora. Asanteni.
Tumepata kuona wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kuhusiana na msamiati adeade. Ningependa kuhitimisha nami kwa kutunga sentensi kama ifuatavyo. Nilikuwa adeade baada ya kuugua kwa muda mrefu. UoI Digital, tuhabariki kidigitali.
Na hiyo ndio maana halisi ya msamiati adeade. Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI Digital. Kwa niaba ya chumba cha habari nikushukuru kwa kuwa nasi na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Pia usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook na Instagram @UoIDigital. Ulikuwa nami Thomas Mgeyekwa, asante na kwaheri.